Katavi ambapo wananchi wa kijiji cha Kamilala tarafa ya Mwesa wilaya mpya ya Tanganyika wameandamana na kuvamia pori linalodaiwa kuchukuliwa na mtu anayejulikana kama Kiondo Farm Limited baada ya kuchukua hekari 1800 dhidi ya hekari 500 alizopewa na kijiji kuleta hali ya sintofahamu. Wamesema licha ya kufuatilia kwa mamlaka husika ya kijiji bado kumekuwa na vuta ni kuvute juu ya maeneo yao, hatua iliyosababisha kukosa maeneo ya kilimo kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi anasimulia zaidi katika ripoti ifuatayo.
Wilaya kuingilia kati mgogoro, kwani sasa umedumu kwa miaka 3 na kudai eneo hilo liliuzwa huku wao wakiendelea na kilimo. Baada ya kukusanyika na kutaka kuvamia shamba hilo kwa kukata miti, uongozi wa kijiji uliingilia kati na kutuliza ghasia hiyo, hatua ambayo ikatoa fursa kujua kulikoni.
Ndiye Kiondo. Na kweli yule jamaa alikuja kwa kasi, ni jasiri, afu alikuwa na silaha.
Walipofika walijenga mahusiano na yule mzee, akawa ameomba apewe agawiwe mbuga eneo la heka 50. Baada ya Kiondo kutembelea ile eneo, akaenda akamwambia mzee Kapenengere kwamba mbona nimeona eneo liko wazi mpaka kule chini.
Wakati akifanya operation kama hiyo, walikuwemo wananchi ambao walikuwa wameshaanza sasa kuanza kuitumia ardhi kama ya kwao. Ina maana baada ya pale akiwa na wakuta na wafukuza, akiwaambia kwamba hii eneo ni langu.
Akawa analima mashamba ovyo, ukimsemesha anakuwa na bunduki, anakutishia kukupiga. Basi mimi kwa kitendo kile nikakataa, nikasema shamba langu mimi nalima, kama kufa nife. Basi mimi akaniweka ndani, kakaa siku 14 mahabusu. Basi akawa amekimbia kesi.
Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema wamekuwa watazamaji tu, ingali maeneo ya kilimo yapo.
Kwa hiyo sasa sisi tunaomba serikali tusaidie ili tupate maeneo ya kulima. Watoto wanalala njaa, lakini maeneo ya kulima yapo, yameshamilikiwa na mtu mmoja.
Sasa yeye alichukua, tuliposikia alichukua eka 50. Sasa kwa hivyo tunachoomba sisi waandishi wa habari watusaidie, kwa sababu sisi hatuna sehemu ya kulima.
Leo na miaka 3 iko huko na mwaka huu tulipeleka. Kwa hiyo tunasubiri mpaka lini sasa? Tusaidie serikali ili na sisi tupate mwakulima.
Tusikomba ni kaimu mtendaji kijiji cha Kamilala pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho Dadi Songoi wanazungumzia mgogoro huo.
Kwa nchi yetu, kwa sababu inatawala kwa njia ya sheria, inatawaliwa kupitia sheria, basi nafikiri kulingana na taratibu za kisheria, sisi kama nafasi ya kijiji tutafuata ngazi zile za kisheria. Kama yeye alimiliki kisheria, basi itajulikana.
Kipindi analimiliki hili poli alikuwa anakuja kutoka mahakamani kutumia silaha akijivunia kwamba yeye ni PP, maana kwamba ni mwendesha mashtaka. Kwa maana hiyo serikali kama serikali ndani ya nchi yetu.
Kutoka hapa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.